Assalamu alaikum, wenzenu nasalimia, wadogo na wa makamu, hali na waulizia. Ni jambo la umuhimu heshima kuwapatia, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Keki ninaitamani nami niweze jilia, furaha tele moyoni ikiwa nitajipatia. Siyo ile ya gengeni wengi waloizoea, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Ilochomewa oveni hiyo yeye nivutia, na hofu kiwa tumboni takuja nisumbua. Mara talazwa odini kwa hali nitayokuwa, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Na iliyofunikiwa mkungule wa bati, mara yaweza ungua, hilo nimelitafiti. Ikiwa itabakiwa ni ile iliyokati, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Keki isiyotumika makombo sijazoea, nataka ilopikika vizuri iloivia. Sahani nikiweka kasoro sijeonea, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Keki ninayoitaka ni ile ilotulia, isiyokuwa na shaka, sura na ladha ye pia. Mdomoni kiweka burudani nitakuwa, wapita ipata keki mzuri ya kuvutia. Pale ukitazama macho yanaburudika, sura yake iwe vyema wala isiwe na shaka. Sifa hizo nilosema ndio asa nazitaka, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Watu zisaidieni keki niweze ipata, kikosani mashakani ndiyo nikangia puta. Omari na Ridhiwani nasi msije kusita, wapita ipata keki mzuri ilopikika. Naondoka mitamboni yatosha niloeleza, naomba sije nihini keki kuja nikoseza. Kazi nimesha kupeni msije mkanibeza. Wapita ipata keki mzuri ilopikika.
Wapita ipata keki nzuri ilopikika. Ya salam, ya salam, akwambia wapi taipata keki mzuri ilopikika.